An al-Hasan al-Basri annahu sami'a rajulan yad'u ala al-Hajjaj, alimsikia bwana mmoja akimlani al-Hajjaj wakati yeye ndo kiongozi. Faqala lahu al-Hasan al-Basri, akamwambia la taf'al, usifanye hivyo. Innakum min anfusikum utitum, huyu kiongozi huyu atokamana nyinyi nafsi zenu yale mliyofanya katika madhambi. Inma nakhafu in uzila al-Hajjaj au mat, kile tunachokiogopea akiondolewa huyu Hajjaj au akifariki, an yatawalla alaykum alqiradatu walkhanazir, isije wakaja viongozi juu yenu matumbiri wale kima wale mwahitaji ukweli ha tawao hao nyani sijui nini hao na nguruwe ndio watawala juu, naogopea hao ndio watakuwa watawala juu yenu. Faqad ruwiya anna a'malakum ummalukum, kwani imepokelewa huko kuwa viongozi wenu ni kulingana na matendo yenu. Wa kama takunu yuwalla alaikum, vile mlivyo nyinyi ndio Allah huwajalia viongozi wenu. Mkiwa wema atawapa viongozi wema, mkiwa waovu atawapa viongozi waovu. Akhraja Abu Shaykh an Mansur ibn Abi al-Aswad qala sa'altu al-A'mash an qawlihi wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dha. Nilimuuliza al-A'mash kuhusu hii aya tafsiri yake ni nini? Qala, tukamuuliza ma sami'tum yaquluna fi, uliwasikia wakisema nini waliokuwa kabla yenu katika wanaovioni? Qal, akajibu sami'tuhum yaqulun, niliwasikia wakisema huko nyuma, idha fasada an-nasu, watu wakiwa waovu, umira alaihim shiraruhum, watawekiwa viongozi watu waovu katika wao. Hivyo hivyo wakadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dha, hivyo hivyo tuwafanya viongozi madhalim juu ya madhalim wenzao, bima kanu yaksibun, kwa yale waliokuwa wakiachuma.